Kiongozi wa upinzani Raila Odinga amezua kicheko kidogo huko Nyandarua wakati wa mazishi ya marehemu Mukami Kimathi. Shangwe na vicheko vichaa vimeshuhudiwa Nyandarua baada ya kinara wa upinzani Raila Odinga kukataa kumtambua Ruto kama rais alipokuwa akitoa hotuba yake. Pia alikosa kumtaja DP Gachagua kwenye hotuba yake. Alianza kwa kuzungumzia kabila analotoka mchungaji huyo anayehusishwa na ibada ya Shakahola na kile kilichotokea wiki zilizopita alipokwenda kuona uchunguzi ukiendelea. Katika video iliyosambazwa, Raila alianza kwa kumtambua Ruto kama kaka yake mpendwa, lakini hakumtambua kama rais. Kisha akakosa kumtaja Gachagua katika hotuba yake, huku akitoa hotuba fupi na fupi sana. Raila pia alimshambulia Gachagua ambaye alikuwa amedai kuwa mazishi ya Mukami Kimathi yangefanywa na serikali. Hakutaka Wakenya kupandisha bendera nusu njia kama ishara ya heshima. Vicheko vilisikika kutoka kwa waombolezaji aliposema hadharani kwamba Paul Mackenzie ambaye anakabiliwa na uchunguzi ni wa asili ya Kamba. Nikinukuu, "Ndugu yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto, waombolezaji walikusanyika hapa, tulikuja kutoa heshima zetu za mwisho kwa mama Hawa." Raila Odinga alitoa hotuba fupi na kusababisha vicheko kutoka kwa waombolezaji. Huku akitoa matamshi yake ya kuchekesha, Raila pia aliwakumbusha waombolezaji kuhusu yaliyompata naye hivi majuzi alipotembelea Shakahola na wajumbe watatu wa bunge la kitaifa wanaowakilisha majimbo karibu na eneo hilo. Uamuzi huo wa kijasiri wa Raila unajiri huku akiwa bado anashikilia kuwa Ruto na Gachagua wako afisini kinyume cha sheria baada ya kutaka kufunguliwa kwa seva za IEBC anazodai kuwa ni za ukweli kwamba yeye ndiye mshindi wa mwaka 2022.